Bismillahi rahmani rahim. Babu 41, mlango wa 41. Butlanu ibadati ghairullah, kubatilika ibada ya asiyekuwa Mwenyezi Mungu. Qaulullahi ta'ala, kauli ya Mwenyezi Mungu mtukufu, ayushirikuna ma la yakhluqu shay'an, je, wanamshirikisha Mwenyezi Mungu na wale wasioumba chochote? Wahum yukhlaqun, na wao ni wenye kuumbwa. Wala yastati'una lahum nasran, wala hawawezi kuwanusuru. Wala anfusahum yansurun, wala kuzinusuru nafsi zao. Wa qawluhu ta'ala, na kauli yake Mwenyezi Mungu mtukufu, walladhina tad'una min duni llah, na wale mnaowaomba kinyume na Mwenyezi Mungu, ma yamlikuna min qitmir, hawamiliki hata ganda la kokwa ya tende. In tad'uuhum la yasma'u du'aakum, na kama mtawaomba basi hawawezi kusikia maombi yenu. Walau sami'u mastajabu lakum, na hata kama wakisikia basi hawawezi kuwajibuni maombi yenu. Wa yauma alqiyamati yakfuruna bishirkikum, na siku ya kiyama watakataa kutokana na kuwashirikisha kwenu. Wala yunabbiuka mithlu khabir, na wala hakuna atakaye kupa habari za kweli mfano wa yule mwenye habari au mfano wa yule mjuzi. Maani alkalimati, maana ya maneno. Alkalima, neno. Maanaha, maana yake. Ma la yakhluqu shay'an, ai maana yake almaabuduna maa Allah, wale wenye kuabudiwa pamoja na Mwenyezi Mungu. La yaqdiruna ala alkhalqi, hawawezi kuumba. Walaisa fihim man yastahiquna bisababihi alibada, na hakuna miongoni mwao anayestahiki kwa sababu yake ibada. Wala yastati'una lahum nasran, ai maana yake haulai almaabuduna, hawa wenye kuabudiwa. La yaqdiruna ala nasri abidihim, hawana uwezo wa kuwanusuru wale wanaowaabudu. Wala anfusahum yansurun, wala yaqdiruna, wala hawawezi ala ayadfa'u an anfusihim, kuzitetea nafsi zao. Man arada bihim dharran, kwa yule mwenye kuwatakia madhara au mabaya. Fakaifa yadfa'unahu an ghairihim, vipi watawatetea wengine. Walladhina tad'una min dunihi, kullu ma ubida min duni llah, kila chenye kuabudiwa kinyume na Mwenyezi Mungu. Minal malaika, miongoni mwa malaika, wala anbiyai, na manabii, wal asnami, na masanamu, wa ghairiha, na mengineyo. Qitmir, alqitmir huwa allafafatu allati takunu ala nawati tamr, ni ganda linalokuwa juu ya kokwa ya tende. La yasma'u du'aakum liannahum amwatun, kwa sababu wao wamefariki, au malaikatu mashghuluna bima khuliqu lahu, au ni malaika wenye kushughulishwa na yale walioumbiwa kwayo. Mastajabu lakum la yaqdiruna ala tahqiqi ma talaba minhum, hawana uwezo wa kuthibitisha kile kilichoombwa kwao. Yakfuruna bishirkikum yunkirunahu wayatabarrauna, watakataa na kujitenga au kuwa mbali, mimman ashraka bihim ma'a Allah, na yule ambaye amewashirikisha wao pamoja na Mwenyezi Mungu. Mithlu khabir, alalimu, mjuzi, wa huwa Allahu subhanahu wa ta'ala, naye ni Mwenyezi Mungu mtukufu. Anasirul maudhu, vipengele vya mada. Min khasais rububiyatillah, miongoni mwa mambo ya kipekee katika ulezi wa Mwenyezi Mungu mtukufu. Awalan, kwanza, tafarrudullah, upweke wa Mwenyezi Mungu, bil khalqi, katika kuumba. Fahuwa alkhaliqu likulli shay'in, basi yeye ni muumbaji wa kila kitu. Thaniyan, pili, tafarrudullah, upweke wa Mwenyezi Mungu, bitadbiri lilkhalqi, katika kuongoza viumbe. Fahuwa raziqu, basi yeye ni mtoaji riziki, adharu, mwenye kudhuru, annafi'u, mwenye kunufaisha, Almu'ti, mtoaji, Almani'u, mwenye kuzuia, Almudabbiru lilumuri kulliha, muongozaji wa mambo yote. Thalithan, tatu, kibriyau rabbi, kibri cha Mwenyezi Mungu, wa adhamatihi, na utukufu wake au na ukubwa wake, allati tasgharu indaha, ambao vinadogeka kwake au vinakuwa vidogo kwake, adhamatul makhluqati alazima, vikubwa miongoni mwa viumbe vitukufu. Watakhdha'u lahu almalaika, na wananyenyekea kwake malaika, wala alamu aluluwi wasufliyi, na walimwengu wa juu na chini, wa jami'u almakhluqati, na viumbe vyote. Rabi'an, nne, tafarrudullah, upweke wa Mwenyezi Mungu, bimalakuti kulli shay'in, wa kumiliki kila kitu. Fa ilaihi yurja'u kullu shay'in, bas kwake kinarejea kila kitu. Walahu yakhda'u kullu shay'in, na kwake kinanyenyekea kila kitu. Khamisan, tano, nasrullah lirusulihi, nusura ya Mwenyezi Mungu kwa mitume wake, wa auliyaihi, na mawalii wake au vipenzi wake. Sadisan, sita, ijabatu man daahu, kumjibu atakayemuomba au mwenye kumuomba, wa kashfu dhurru anhu, na kumuondolea madhara. Fuqdanu hadhihi alkhasais lada ghairullah, kupotea haya mambo ya kipekee mbele ya yule asiyekuwa Mwenyezi Mungu. Alkhalqu jami'uhum fuqara'u ila Allah, viumbe vyote ni mafakiri mbele ya Mwenyezi Mungu. Ajizuna, ni wenye kushindwa. La yakhluquna shay'an, hawaumbi kitu. Wahum yukhlaqun, nao ni wenye kuumbwa. Wala yamlikuna lianfusihim, wala hawazimiliki nafsi zao, wala lighairihim, wala nafsi za wengine, dharran wala naf'an, madhara wala manufaa, wala mautan, wala kifo, wala hayatan, wala uhai, wala nushura, wala kufufuka au kufufuliwa. Wanatijatu lihadha, na faida ya haya, yalzamu alaqilu, inamlazimu mwenye akili, ayatajiha ila Allahi wahdahu, aelekee kwa Mwenyezi Mungu peke yake, bilibadati wa dua, kwa ibada na dua, wal iltijau duna siwahu, na kujiegemeza kwake pasina mwingine. Wallahu a'lam, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.